Poa.
Hayo sio maisha ya ndugu yangu. Jaribu kubadilika.
Tabadilika mjomba. Sasa nini?
Badilika, sio vizuri mdogo.
Tabadilika mjomba.
Nisipokuambia mimi atakwambia nani?
Sawa mjomba, sijaelewa nini. Tabadilika, tabadilika.
Au vipi?
Tabadilika mjomba, eh.
Lakini ndio hivyo, mimi nakwambia ukweli.
Au sio?
Mama yako umemsababisha mpaka kaondoka. Kwa sababu ujinga wako huo.
Baridi. Baridi mjomba faza. Poa mjomba wangu. Poa brother Chwangu, nimekuelewa poa.
Mimi umeelewa mdogo wangu eh? Hayo sio maisha.
Boy.
Nisikilize ujue Diala. Diala mimi ujue kaka yako afu mimi mkubwa wako ujue.
Chakucha mjomba.
Hayo sio maisha mdogo wangu. Kila siku mimoshi mimoshi mimoshi, kila siku mimoshi. Ah. Wewe mdogo wangu wewe utapata shida sana kwenye maisha yako.
Kukucha mjomba.
Shilingi ngapi mjomba mandazi?
500.
Ah, 500. Wewe mtoto rafiki yangu. Yaani hadi simu yangu. Hadi mimi kaka yako unaniibia. Haya maisha haya. Sasa simu yangu ndio ina mambo mengi rafiki yangu, yaani na kila kitu mule. Inabidi nicheke tu maana sina jinsi. Shika mjomba. Yaani mitoto mingine rafiki yangu yani da.
Amekupiga hapo?
Kanipiga simu hapa hapa. Afu mimi sasa.
Ila si unamfahamu au?
Mimi ni kaka yake kabisa.
Muuza kandoro, Muuza kandoro, namshukuru Mola kwa riziki anayonipatia.
Ize ndugu zanguni, mambo mimi sasa nimeacha muda. Sasa hivi naangalia ndoa yangu na mume wangu, au kwa msisitizo na mjaka. Ila nisikizeni kushauri na dogo zangu. Yaani bora mkae mtulie, mtafute mume, muolewe, muangalie maisha. Maisha magumu, mtajichosha, mtadheka bure na hizo kazi mnazofanya. Msiotulia mchana wala usiku. Ninavyoondoka kusitaki shobo na mtu, na sitaki mnifuate kuanzia leo.
Wewe vipi unatia huruma saizi asubuhi asubuhi hii?
Nafikiria sana maneno ambayo alikuwa ananiambia Sofina, bado ananiumiza sana kichwa. Laiti ningekuwa nimemsikiliza hata nisingekuwa hapa.
Asa nakuumiza kitu gani? Wewe yule dada yako, mama yako mzazi yule. Eh? Yule ni shoga yetu, utaendelea kuwa shoga yetu tu. Sijui umenielewa.
Mimi ninachofikiria ni bora tu niache umalaya, kwa sababu nafanya umalaya tupate chochote. Godoro lile pale tunalala chini, ndoo hii moja tunatumia maji ya kuoga, tunatumia kunywa maji ile ile ndoo.
Mangu zo ndevu.
Da, mke wangu ndevu zimekaa vizuri eh?
Nzuri wapi? Ni ndevu zimekuwa ndogo ndogo.
Mwanzo mke wangu zilikaa vibaya bwana. Zilikaa nywele kama midevu kama chizi, nikaona nipunguze, nibakishe kidogo hapa.
Sasa mwangu wapendeza.
Napendeza si kwa ajili yako mke wangu.
Hata watu uko nje watakutaka.
Wewe tena unaanza hivyo wako.
Na wivu siku hizi hatari.
Haya, mwanzo ulivyokuwa na mambo yako. Ya mwanzo nilikuwa sipendezi. Yaani nilikuwa ovyo ovyo unaambiwa. Mpaka ananiuliza, mjapo si umeoa wewe?
Ya kumenye machungwa basi.
Ah, mimi nyama stule mke wangu. Alafu mke wangu una vidonda kwenye mdomo. Sana. Yaani vidonda kweli yani.
Baadaye nitakununulia nini?
Nini?
Vitamini B.
Ah, vitamini B.
Eh.
Vitamini B unaona kama vinisaidii. Mimi kuna dawa moja natumiaga inaitwa Amoxicillin.
Haya, tumepata kitu gani? Tunadanga sawa, hakuna faida yoyote ambayo tunapata.
Toka uanze kutumia hiyo ndoo moja kuhusu ya sijui unasema maji ya kunywa na chooni, umekufa. Eh?
Tatizo lako hilo tu, utakiki kunielewa. Ila mimi nimekwambia, mimi umalaya naacha. Bora tu nifanye kazi zangu nyingine.
Mimi nilikuwa una akili, unajua wewe. Tena nilikuwa una akili sana. Yaani kati yako wewe na Nada, wewe nilikuwa una akili. Eti umalaya unaacha. Mimi mzako siachi. Sijui umenielewa vizuri. Siachi unavyoniona. Mimi malaya kwangu ni kama unanipatia faida. Kwanza mwenzako naye nikimtumia message ajibu, nikimpigia simu apokei. Si kapotelea wapi? Naona kuja kuniambia masuala eti naacha.
Mimi naona tu bora niache. Ila tatizo lako wewe hutaki kunielewa. Yote sawa, ila wewe ukitaka kuendelea sawa. Ila mimi nataka nimfuate Dasofini huko huko. Nikaombe tu msamaha. Najua nimekiri makosa yote ambayo nilikuwa nayafanya.
Nenda. Maana hata sikuelewi, maana Dasofini mimi hata simuelewi na tumbo tumbo wake siku hizi. Ila mimi malaya siachi. Siachi unavyoniona. Kwanza mimi kwangu naona kama unanipatia faida. Tena una faida haswa. Wewe kama unaacha na wenzio, acheni. Mimi kwangu nakula mlama.
Basi sawa, ila hilo tu nilokuwa nakwambia. Kama utakao ukiyafikiria maneno yangu ambayo nakwambia, utaacha tu.
Siachi shoga yangu. Sijui umenielewa. Yaani mdogo wangu malaya siachi. Naona kama unanipatia faida fulani. Yaani siachi unavyoniona.
Bora uache tu malaya.
Siachi bibi we. Nyie kama mnaacha acheni. Mimi nasonga mbele na maisha yangu. Sijui umenielewa hapo.
Sawa.
Nenda huko. Mimi nikajua sasa unakuja kuniambia masuala ya maana. Labda umepata issue tuondoke tukapige. Unakuja kuniambia masuala ya utopolo hapa. Kwendaga huko.
Amoxicillin.
Amoxicillin inanipenda kweli. Yaani nikimeza siku mbili siku tatu shaka sawa. Kuliko hiyo vitamini.
Sema hata machungwa yanasaidia.
Machungwa eh?
Eh.
Ah, basi menyaga basi tule.
Tunamenya mume wangu.
Haya, mke wangu kupendwa ndio huku.
Kupendwa kuheshimiwa.
Bwana. Ah. Yacha. Mke wangu naye mkono wako mzito. Hebu menyaga basi haraka haraka.
Ndio namenya kisu kikati.
Eh. Akikati wapi? Kisu kikali kabisa hiko.
Jamani, nakumenyea.
Ah, sawa. Uko ninyanyuke kwa.
Umechoka?
Ah, nataka ninyoshe kiuno nacho. Ndio naye mkono wako mzito.
Mbona menya mama?
Toka muda ule hujamaliza. Majani
sio kama shibe. Niache huko.
Acha kwenye sahani. Sasa unaonekaje chini? Sasa yani umeleta hii urembo hapa.
Odi.
Karibu.
Asante.
Za saa hizi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Hai. Nakuona mwenyewe na mume wako Bwana Kitambi, aka Dume Suruali.
We? Koma. Tena ukome, unaona vizuri eh? Huyu sio dume suruali. Huyu ni mme wangu. Kwanza niangalie sasa hivi na zamani. Napendeza, Mungu ananihudumia. Sasa mtoto wa 2000 tu kama mtoto wa 90, kazi ngumu ile. Fanya mchezo utafuta wateja kuanzia asubuhi mpaka jioni na hali yenyewe ngumu hii.
Sofina, nimekuja kukufuata twende kwenye kazi yetu.
Kazi gani? Mimi sasa hivi sijiuzi. Mimi kazi yangu nimeziacha muda. Tena muda ninapokuambia mimi sifanyi kazi hiyo. Mme wangu sasa anachokipata tunakula asubuhi, mchana, jioni, silali na njaa. Na nikitaka pesa yote mume wangu ananipa. Sasa nihangaike na nini?
Hivi shoga yangu una akili kweli wewe?
Wewe ndio mpumbavu, hauna akili, unaoendekeza umalaya. Mtoto mdogo.
Huyu bwana sio bure. Ashakuloga. Kwa hiyo unataka kuniambia kwenye mambo yetu leo ushatoka?
Bibi wewe sio nimetoka. Nimeacha mbona kitambo? Yaani nianze kuhaha, nianze kutafuta wateja kuanzia asubuhi mpaka jioni. Eh? Hivi kwanza uje mtoto wa 2000 unaanza kama mtoto wa 90. Kazi ile ngumu. Bwana tule na mume wangu. Au uongo mume wangu?
Eh, mke wangu.
Ai.
Yaani ndio wajue kama tupo live wewe.
Bila chenga.
Kwa kabisa mwenyewe umelizika sasa unakaa unamenya machungwa haya.
Eh, sina menya mume wangu si mahaba.
Wabibia sikia bwana. Nimekaa kimya hapa muda wote sio kama nakuogopa. Hebu
Kwa hiyo unakubaga tena kuja.
nyanyuka.
Wewe bwana nenda unapotezea muda. Ondoka.
Kwa kabisa Sofina mimi niondoke.
Eh, nenda kaendelea na kazi zako za kuzeeka.
Nenda. Alafu sikia wewe.
Sio bure.
Waambie na wenzio wachimba chumvi wenzio. Marufuku kuja kwangu. Nishakwambieni mke wangu sitaki mumfuatilie. Mke wangu kama sasa hivi ajirekebishe atulie kwenye ndoa yake. Kwa hiyo sitaki mumfuatilie fuatilie. Si mnanielewa?
Sio bure. Mimi nahisi usharogwa wewe. Lakini Sofia anakuambia utatukumbuka wewe.
Nenda.
Ulologwa wewe kahaba wewe.
Angalia miguu yake. Atakutuharibia mapenzi yetu. Unaona sasa umetulia mke wangu hata na watu ni wivu.
Eh. Eh, huja kuniharibia tena kama mwanzo hatusikilizane tufanyaje wewe unaona raha.
Ah, sema mke wangu naye mkono wako mzito bana.
Mzito ni hoja kunivurugia maongezi hapa.
Ndio muda wote chungu hajalimaliza jamani.
Namaliza sasa hivi.
Niambie mdogo wangu.
Najua dada utashangaa sana na utajiuliza kwa nini mimi nimekuja hapa sasa hivi. Dada, mimi nimeamua kubadilika na nahitaji uniingize kwenye mgahawa wako. Mimi hata muosha vyombo tu. Dadangu, najua nimekujibu majibu mabaya sana. Yaani wewe ni mkubwa kwangu. Nimezunguka leo Mbagala nzima dada, sijapata hata mtu mmoja. Wewe mwenyewe shahidi. Hebu angalia kwanza huo mguu wangu ulivyopalika dada. Nimechoka. Nimeamua kubadilika kikweli.
Nadia huyu nakujua mimi au Nadia mwingine?
Hauwezi kuamini, lakini ni mimi dada. Ila nimeamua kubadilika dada. Nimechoka kufanya hii kazi.
Na ndio maana mara ya kwanza nilikufuata nikakuelekeza mdogo wangu Nadia, lakini hukutaka kunielewa. Badala yake ukanitukana, ukanidharau na kuletea kejeli.
Na ndio maana nilipofika hapa nikaanza samahani dadangu. Najua nilikutolea maneno machafu na wewe na mimi ni wewe mkubwa. Naomba unielewe hivyo dada, nimeamua kubadilika. Nataka nifanye kazi ambayo itafurahisha kwenye jamii. Hii kazi ninayoifanya dadangu nimechoka.
Basi sawa, kwa vile umebadilika sina muda kukusamehe. Mimi nimekusamehe tu. Ila ile miondoko ukienda nayo mimi sikuridhika nayo kwa kweli. Sikuridhika nayo kabisa. Nakujua vizuri Nadia na kikundi chako kile. Kweli umebadilika au unanitia tu hapa?
Na kuahidi dada, nimebadilika. Na kuanzia leo hii ambayo unaniona, zile nguo zote ambazo ulikuwa unaniona navaa huko nyuma nitaziacha.
Basi sawa. Kama umebadilika hata mimi kiufupi nafurahika. Maana yale mazingira ukiishi kiukweli sikupendezewa nayo. Ndio maana nilifikia hatua kukufuata kukwambia, lakini hukutaka kunielewa. Kwa vile umekaa umejiuliza mwenyewe, basi hakuna jinsi mimi nikusaidie.
Nashukuru sana dadangu. Yaani nashukuru. Nimetoka huko nilikotoka nafika hapa, sikuzania kabisa kwa utasema labda unisaidie. Yaani mawazo yangu yote kwa ukanifukuza. Nashukuru sana.
Hapana, wewe binadamu. Binadamu wote lazima akosee. Kwa kuwa umekiri makosa yako, mimi nitakusaidia tu. Sawa ndugu wangu?
Sawa dada.
Kwa hiyo usijali.
Bwana Tendu.
Niambie bwana Mleni.
Safi, habari yako ndugu yangu?
Ah, safi.
Vipi, kwema utokako?
Kwema kiasi, sio sana.
Na naona uko sawa.
Kiufupi siko sawa. Maana tangu jana natafuta shemeji yako hayupo nyumbani. Kwa sababu tulikuwa katika mizunguko yetu. Nikamwambia basi wewe wahi nyumbani, mimi kuna sehemu naelekea. Cha leo niliporudi nyumbani sijamkuta, na sio yeye tu, na mwanangu pia hayupo nyumbani, kwa hata sielewi ameenda wapi.
Kiukweli nikutoe hofu kwenye hilo. Jana mkeo alipita pale nyumbani pa. Alipita yeye pamoja na mwanao.
Na maana unataka kuniambia alipita kwako jana?
Walipita na sio kupita tu. Tulikaa tukapiga story, tukaongea mawili matatu.
Sasa kaelekea wapi, mbona hajanipa taarifa?
Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Ah, Shem. Vipi?
Safi za asubuhi.
Fresh kwema?
Kwema, niambie.
Safi, nilijua muha bwana.
Unaogopa madeni?
Ah, bwana wewe.
Shoga yangu nimemkuta.
Bwana shoga yako yupo ndani hapo. Ah, amekaa hapa ndo anasema anakusubiria, anakusubiria na muda unachelewa. Nataka kufuata huko.
Sawa, naomba nikuje.
Ah. Mke wangu. Ndugu wako nje.
Hey.
Niambie
Kama kawaida vipi?
Fresh za asubuhi.
Salama, vipi kutoka?
Fresh.
Ndio umekuja?
Eh.
Basi ngoja nimwite shemeji yako tumuage. Mume wangu.
Na.
Njoo. Si ndio tunaenda safari yetu ile.
Sawa. Naomba uende ila usichelewe kurudi.
Ushaanza kidogo tu usichelewe. Mwanaume una wivu wewe.
Sio kama nina wivu. Hapa kwenyewe nilikuwa nimekaa na kusubiria wewe uende urudi na mimi niondoke.
Si unajua safari hatua.
Ni kweli, lakini ndio maana nikakwambia uende urudi kwa sababu kule jamaa yuko peke yake kule.
Basi nikichelewa utafunga tu mlango, ufungue tena tunakuweka kila siku hapo.
Sawa, kwa kuwa umetaka hiyo iwe hivyo itakuwa. Utafanya hivyo ulivyotaka.
Hapo mtanisahau.
Nini tena?
Jana si alikuja Nadia hapa?
Nadia?
Eh.
Ana shida gani?
Alikuja kuomba kazi.
Ah!
Kiukweli nilipoongea naye kuwa amerudi nyumbani kwa baba na mama.
Yaani anaondoka kwa wazazi wake bila kunipa taarifa mimi mumewe?
Hapana, haikuwa lengo lake. Kwa sababu alikaa sana, alikusubiri, akakungojea, lakini hakubahatika kutokea kwa sababu jana mkeo aliibiwa simu. Wakati anarudi alikabwa na wauni. Hata safari yake ilikuwa na changamoto sana. Alipita nyumbani hapa, nikamsaidia nauli, nikakaa nikamsikiliza, yani mambo mengi sana anapitia kwanza.
Sasa sawa, mke wangu anaenda kwa wazazi wake. Ina maana anataka mumewe au vipi? Mbona akaondoka bila kunipa taarifa mumewe?
Hapana ndugu yangu, usiseme hivyo, sio kama hakuhitaji. Unajua pale mnapoishi mkeo anapitia changamoto nyingi sana.
Sasa changamoto singenieleze mimi mumewe.
Kwa kweli changamoto anayopitia mkeo pale mnapoishi, kuna mdada pale hawaendani sawa. Kuna mdada anaitwa Lao.
Lavu? Kafanyaje yani? Mbona sijaelewa yani kaondoka sababu ya Lavu yani?
Wewe mwanaume. Sawa, alafu unabidi utambue kuwa wanawake wana siri nzito sana. Wanawake wanahifadhi mambo mengi. Sawa. Unajua kuna kipindi mkeo na Lavu walienda kwa mganga, sijui kama unalifahamu hapo.
Silifahamu hilo ndugu yangu.
Kweli. Unajua alienda kwa mganga kwa lengo tofauti na lilotokea. Sawa. Hivi unajua chanzo cha mbega kwa chizi ni Lavu?
Eh?
Yeah. Ay, ay, ay. Ooh, yeah. Oh, ah, yeah. Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika. Hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi wewe utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha mdogo wangu kukuka. Yananichosha hayo unayofanya, kweli kaka yako moyo naumia sana. Ona mama, mama, oh mama yako anakutegemea mwana wote naona onana, mdogo wako wa kike anapenda kusoma, basi achana nayo mibange hiyo hiyo mibange inakufanya uchukiwe na watu, mibange inakutuma ukabe watu, hiyo mibange